Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa tabibi qulubina wa shafi'i dhunubina habibina wa habibi ilahi alalamin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Yaqulu Allahu azza wa jal, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Nun wal qalami wama yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wa inna laka la ajran ghayra mamnun, wa innaka la'ala khuluqin 'azim, fasatubsiru wa yubsirun biayyikumul maftun, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mwenyekiti wa Bilal ndugu yetu Hussein, Samahati Sheikh Abdul Razak, naibu ya mwenyekiti wa African Federation mzee wetu Aun, Sheikh wetu Samahati Sheikh Musabbah, naibu wa mwenyekiti wa Bilali ndugu yetu Abdul Wahid, mashekhe mlioko hapa, wazee, wanafunzi, na vile vile pia sitaki nimsahau Mama Shamim. Nafikiri itakuwa ni mara yetu ya tatu kukutana Tanzania, akiwa yuko hapa yuwakilisha jumuiya ya wanawake. Nyote wanafunzi wenzangu, ndugu zangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kauli mbiu ya sherehe yetu ya leo ambayo ni ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni akhlaq. Lakini suala la akhlaq ni suala pana sana na refu. Chini yake panawezekana kutengenezwa unwani hata 100 za kuyazungumzia masala haya ya maadili katika kila pembe na katika kila nyanja. La kushangaza, japokuwa ni mambo ambayo yanataka utafiti zaidi, kuna bwana mmoja msomi aitwa Dr. Umar Abdul Kafi, anahesabu amezitoa, na wanavyosema dhima ya hisabu hii iko juu yake, kwa sababu yeye ndio alofanya utafiti, lakini sisi tunaweza pia kufanya utafiti. Asema, na mnukuu maneno yake, yasemekana kwamba aya zote za Qur'ani, haya ni mambo kidogo yana ikhtilafu, aya zote za Qur'ani ni 6236. Na mnukuu yeye 6000. Napenda muishike hisabu, si muhimu tafasili, 31, 32, lakini hakuna shaka ni 6,000 na kitu. Ishikeni hii hesabu, 6,000. Tuachane kidogo na Dr. Umar Abdul Kafi. Ukirudi kwa maulamai wote wa ulumi al-Qur'ani wa madhhabi mbalimbali kutoka kina al-Imamu Suyuti, Al-Waqidi na wengineo, wanasema ayatul ahkami fil Qur'ani al-Karim ni 500 aya, aya zinazozungumzia hukumu, fiqhi yani kwa lugha nyingine wanasema ni aya 500. Ukisema fiqhi ni neno pana sana, aliko kwenye sala peke yake wala kwenye saumu, kwa sababu fiqhi ya Kiislamu kimsingi inagawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kuna ibadat, kuna na muamalat. Kuna mambo ya ibada, yani sala, saumu, haji, zaka. Kisha kuna na muamalat, masala ya bei, ijara, ndoa, wirathi, hizo zote zinaingia kwenye muamalat. Sasa fiqhi yote biibadatihi wa muamalatihi, wanazuoni wanasema ni aya mia ngapi? 500. Mimi nilipokuwa nikisoma madrasa nilikuwa dundu sana katika mambo ya hesabu. Katika somo la hesabu nilikuwa nyuma sana. Sasa nawaomba wanafunzi mlioko hapa haraka haraka munipe jibu la makisio. Katika 6,500 inakuwa ni asilimia mia ngapi? Katika 6,500, manake lao ingekuwa ni 5,000 ingekuwa ni asilimia 10, 8.5. Tufanye asilimia 8 kwa sababu kuna na zile 200 tumezitoa kule mbele. Asilimia 8. Bado narudi kwa doktor. Doktore asema katika aya 500 za fiqhi tukiondosha mambo ya bei, mambo ya ijara, mambo ya muzaraa, tukabakisha ibada peke yake kwa mtazamo finyo wa ibada tulionao sisi, yani tukabakisha sala, saumu, zaka, haji, asema ni aya 130. Sasa si 500 tena. Ibadat nusu ya fiqhi sasa ni aya 130. Ametoa yeye asilimia, asema ni asilimia 2 katika Qur'an, 2%. Iwekeni hiyo. Asema aya zinazozungumzia akhlaq katika Qur'an ni aya 1504. 1504. Sasa yeye ametoa percentage na nyinyi mnaweza mkaenda mkaiangalia 1500 katika 6000 ni asilimia ngapi? Yeye asema ni asilimia 24. 24% akhlaq, 2% ibada. Sijui mnanielewa jamanini? 24% akhlaq, 2% nini? Ibada. Sasa billahi alaikum, Waislamu bora kwao ni akhlaq ama ni ibada? Ha, kimatendo, si kinadharia. Ushawahi wewe kusikia mtu analaumiwa kwa akhlaq kama anavyolaumiwa kwa ibada? Chukua mfano, binti ankuja kuletewa posa nyumbani, family mutadayin multazim, amekuja mtoto wa kiume kuleta posa. Mjadala utakao kuendelea pale katika kumtathmini yule mume aliyokuja kuleta posa, utasikiaje?
Khamsu salawat, mashallah. Saa zote anaonekana msikitini, saa zote amevaa kanzu na nini na kofia, saa zote amebeba nini yani takyimu yetu yote yaenda kwenye 2%. Kisha ndoa ile yaja kufeli baada ya miezi mitatu, twaulizana yule mume alikuwa, lakini mpaka leo yuenda msikitini, lakini yuwampiga mkewe. Sijui mupo vizuri jamanini? Yeye ndo anafungua mlango wa msikiti, sio aenda tu msikitini. Yeye ndiye anayefungua mlango wa msikiti. Kama anavyoongoza katika kufungua mlango wa msikiti, ndio anavyoongoza katika kumtesa mkewe. Sijui mmenielewa? Ukizungua upande wa pili naye, ukija kwa dada yetu kuna ukhti, unaweza kumuona ni mtu sijui leo kuna maulidi pale yupo, kuna Taiba al-Asmai pale yupo, sijui kuna Albadiri pale yupo. Ukiwauliza jamaa sema yule mwanamke wa Mwenyezi Mungu. Ukimwona saa zote yuko kwenye vikao vya ibada, lakini hakuna mwanamke jeuri asiyekuwa na heshima kwa mume wake kama yeye. Nafikiri mwanipata mimi nalenga ni wapi tumefeli, ha? Na ndio utampata Ayatullah almarhum As-Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah, ana usemi maarufu asema, nahnu mu'minuna ibada kafiruna akhlaqa. Ana usemi muhimu, anasema nahnu muslimuna ibada, yani sala, saum, haj, muslimun, lakini nahnu kafiruna akhlaqa. Lakini ukija katika maadili sisi makafiri, na tukubali wenyewe, utasikia mambo ya Kiswahili ama mambo ya Kizungu. Shawahi kuagana na mtu, bwana, kesho tunakutana saa 2, utasikia mambo ya Kiswahili ama mambo ya Kizungu, promise ya Kizungu ama ya Kiswahili, yani ya Kiswahili ya Waislamu, yani ya kikafiri, yani ya Kizungu, yani ya makafiri ndio imekuwa ya nini? Ya Kiislamu. Huu ni utangulizi mfupi tu nimependa kuutoa ili nimkamilishe utangulizi huu katika masala ya ndoa. Isikilizeni hadithi tunaisikia kila siku msikitini, mashekhe hawafungi ndoa mpaka waisome hii hadithi kwa madhhabi yote. Hadithi inasema idha atakum, idha atakum, inawahutubu wazazi wa vijana munapopokea posa. Idha atakum, nani ametaja misingi miwili mtu, man tardhauna dinahu wa khuluquhu, akiwaijia ninyi munairidhika naye. Dini hapa kwa maana ya ibada, si dini wala akhlaqi, ni katika nini? Ni katika dini. Yani munairidhika naye katika dini yake, yani katika ibada zake. Lakini usitosheke kumchukua mtoto wako kumuozesha mtu kwa sababu yuwaswali sana. Usitosheke kuchukua mtoto wako wa kiume kumtafutia mke kwa sababu kila Jumatatu na Alhamisi anafunga. Ni kitu kizuri, ni ishara mzuri, nisifahamike makosa, lakini ni asilimia ngapi? 2. 24% iko wapi? Wa khuluquhu. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekaa kama kawaida yake na masahaba wake, mazungumzo ya kawaida. Katika yale mazungumzo kukatajika mwanamke mmoja. Kama sisi tumekaa mathalan tukataja mtu, si kusengenya, kutajika kusifiwa. Ikawa kila mtu anamsifu mwanamke yule, na kila mtu anaongeza, fulana, huyo bwana mwanamke wa peponi huyo bwana.
Mtume akawasikiliza, akawaambia hebu nielezeni vipimo, mada yangu ya jahabu. Vipimo vyenu mumempima mkasema huyu wa peponi vipimo gani? Ule mmoja asema sala khamsu salawat. Ehe. Salatu laili pia anamka. Ehe. Anafunga Jumatatu na nini? Na Alhamisi. Ehe. Wakahisabu zote walizozihisabu ni katika 2%. Suala moja tu Mtume akauliza, kaifa huwa maaja au kaifa hiya maajariha. Bas akawauliza vipi anavyoishi na jirani zake. Ashafunga topic Mtume. Wakamwambia hali mbaya sana pale mtaani, watu wote hawaelewa ni nani. Akawaambia la qimata lisalatiha wala lisaumiha wala liibatiha, haina thamani sala yake wala saumu yake kwa Mwenyezi Mungu, haimfikishi mahali. Suala moja hakumuuliza he na vipi mahusiano yake na mumewe, hajauliza. Hajauliza vipi mahusiano yake na watoto wake, hajauliza vipi mahusiano yake na ndugu zake na mashangazi zake na wajomba zake, hajauliza vipi mahusiano yake na kazi yake na ahadi zake. Vipi naweza kutengeneza maswali mpaka 500 na utakuja kila swali mwisho unapata X. Ambakisha swala, swala isaidii kitu peke yake. Swala imeletwa ni chombo cha kututengeneza maadili yetu. Inna salata tanha. Sasa ndio mada yangu yasema, ma hiya maayir wa maqayis adhamati shakhsiya, ni mizani gani, ni vipimo gani tutatumia wakati tukitaka kusema fulani ni mtukufu, fulani ni mbora? Ni kipimo gani tutatumia? Na Shekhe amegusia kidogo kwa mbali, Sheikh Abdul Razak, kwa sababu hili ni suala lina utata sana kuanzia katika filosofi na hatari iliyoko. Napenda kutanabaisha watoto, manake nimeona kuna watoto wengi hapa wa chuo kikuu na wa sekondari. Hatari kubwa ya hiki kizazi tunachokilelea cha leo, na mimi nazungumza na wazazi na nazungumza na nyinyi vijana, ni ideology munayopewa na hamuna mizani ya kuituja ideology munayopewa. Hii ndio hatari sana kwa jina la elimu, kwa sababu nadharia munazopewa mizizi yake hamuoneshwi. Nyinyi munaoneshwa kule juu tu kwenye mti. Unapewa demokrasi, wewe waona demokrasi ni kuamka asubuhi ukaenda ukamvoti unayemtaka. Unapewa nadharia za kijamii ambazo huzioni hatari yake. Msikilizeni mwana literature mkubwa wa karne hizi za mwisho alivyolishwa na secular education, mwanafikra wa Kiislamu akitahamaki amekuwa anafikiri sio Kiislamu. Mutashtuka nikiwatajia mtu wenyewe. Dr. Taha Hussein maarufu, wezi Masri, Masrul Ilm, Azhar, uzungumze mwana literature al-adib, mwana historia kama hujamzungumza Taha Hussein. Ndio ana kitabu kinaitwa Al-Fitnatu Sughra, Al-Fitnatul Kubra. Katika vijitabu vyake kimoja kuna kitabu anakiita Mustakbalu Thaqafati fi Misr, mustakbali wa utamaduni wapi? Masri. Tuenda kwenye mustakbali gani? Haya maneno nimeyanukuu kwenye baadhi ya lecture zangu.
Pengine wale wanaonufuatilia watakuwa wameyasikia mara ya kwanza au mara ya pili. Asema tukitaka kuwa kama wao, sikiliza vizuri sana hii statement, idha aradna an nakuna mithlahum, nani wao? Wa magharibi. Yani kwa lugha nyingine, tukitaka kuendelea kama wao, ili tuwe na majumba marefu kama yao, ili tuwe na magari kama yao, ili tutengeneze viwanda kama zao, ili tuzungumze Kiingereza kama wanavyozungumza wao, ili asema idha aradna an nakuna mithlahum alaina an nandhura ila al-umuri kama yandhurun wa nuqayyima al-umura kama yuqayyimun wa nahkuma ala al-umuri kama yahkumun. Hatari sana hii statement. Ni lazima tuyatizame mambo kama wanavyoyatizama wao. Wao wakimuona mwanamume sasa afanywe mwanamke, tuwe kama wao. Hii ndo maana yake. Wao siku wakija kwa jina la sayansi na utaalamu kwamba kuna mtoto wa kiume wanavodai, na hili ni katika nadharia za urongo zinazodanganywa ulimwengu kwa jina la sayansi, kwamba kuna mtoto aweza kuzaliwa kimwili ni mwanamke, lakini kimaumbile ni nani? Ni mwanamume. Na sisi tuikubali sayansi inavyosema, tumkatae aloiumba sayansi. Hivi ndivyo watoto wetu wanavyotengezwa katika secular education. Ukisema kipaumbele haina uzito, mpaka kusema priority. Utasikia jamaa, msomi yule. Tofauti ya maneno mawili ni moja. Umelizungumza Kiswahili kwa sababu wewe ushavuliwa utamaduni wako, huuthamini tena. Ukivaa kanzu na kofia na koti ama kikoi, hata ukaitwa profesa, ukiingia hapo watoto wote wataanza kutizama, huyu jamaa lakini ni msomi kweli ama kajileta tu hapa? Kwa sababu wewe ushavishwa miwani na wao ya kuyatizama mambo vile wanavyoyatizama, na wao wamekutengeneza usimuone msomi isipokuwa anaivaa full suit, three piece, na likiwa pana koti unalifanya pana, ikija sasa ni kubanwa huku linabanwa, suruali ikifanywa pana tini unaifanya, ikipandishwa na wewe unafanya nini? Na unaambiwa ni maendeleo. Mmoja katika maulamai wa Kiislamu walioathirika na umagharibi na wakawaomba Waislamu twendeni wapi? Magharibi. Mmoja ni Taha Hussein, Masr. Kuna na yule alikuweko Turki akiitwa Mustafa Ataturk. Kuna na mwingine alikuweko Irani wakati huo akiitwa Ahmad nani something Khan. Kipimo gani katika filosofi kumetupwa ili suala, ili jambo tuseme hili ni sawa ama hili si sawa, ni mizani gani tutatumia? Wanaita mi'yaru sidqi alqadhiya wa kidhbiha. Kila mwana filosofi amekuja na mitazamo yake, ambao mmoja ametuelezea Sheikh hapa, wanaita alfalsafa albargamatia. Hawa wanakwambia maslaha, na ndio watoto wetu wametengenezwa hivi. Leo nitagonga sana, mtanisamehe. Leo unafika wakati unamwambia mtu, Shekhe, mbona hatukuoni msikitini? Akwambia mimi nimebenefit nini nikija msikitini kuswali? Ama hamuzipati lugha hizi? Shekhe, hatukuoni siku hizi katika harakati za dua kumail za nini za ibadat pale msikitini. Hakuna program zozote za kutu empower pale msikitini, yani hakuna interest pale msikitini. Hatari mantiki inayokuja kwenye dini sasa.
Hatari sana kwa jina la maendeleo. Chungeni sana, munalea generation mahusiano yake na Mungu ni basari, mahusiano yake na Mungu ni mbuzi, mahusiano yake na Mungu ni chakula kinachogawanywa, mahusiano yake na Mungu ni vipi utamuempower kiuchumi. Hatari sana hizi vitu. Siko dhidi ya kuboresha uchumi wetu, siko dhidi ya kuempower vijana wetu, siko dhidi ya kutengeneza mifuko ya basari kwa jina la dini katika kuwaendeleza vijana wetu, lakini yasihusishwe na misikiti. Allah yarhamu Sheikh Haji, si Sheikh Haji Muhammad Chandu, mwenyeji wangu wakati nikaenda Tanzania, alikuwa saa nyingine akinishtakia akiniambia kuna siku fulani msikiti unakuwa paka nje, hakuna nafasi. Kuna siku fulani msikiti inabakia swafu moja. Ukipeleleza sababu ni haya ninayozungumza. Tusiletewe fikra za kimagharibi. Fikra za NGOs ni fikra za kimagharibi. Tapenda sana mtufahamu, NGO hizi ni fikra za kimagharibi, zimejengwa kwenye filosofi za kimagharibi. Sisi tunao fikra ya wataawanu ala albirri wattaqwa, tunayo watawasau bilhaqi watawasau bisabr, lakini kwa falsafa ya Kiislamu. Usijenge mahusiano yako na Mungu kupitia maslaha. Ndugu yangu, mtoto wangu, mimi bado ni mdogo, si mtu mzima, lakini Mungu alinipa bahati, nilianza kazi ya tablighi nikiwa mdogo kwa sababu ya kufariki ndugu yangu alofariki akiwa mdogo, Said Hussein Sharif Alwi akifariki 2000 ana miaka 41. Mimi sasa hivi ni mkubwa wake kwa miaka 10. Wakati huo niko na miaka 29, nikabebeshwa majukumu ya tablighi. Kwa sasa nina miaka 24 nafanya hii kazi, na katika changamoto kubwa nimepambana nazo, nawaambia ni mahusiano ya waumini na dini imejengwa chini ya maslahi. Yaani katika matatizo makubwa sana, mpaka mahusiano ya waumini na viongozi wa dini ni kwa kadri ya kiongozi anavyomnufaisha ndio kwake anakuwa ayatullah. Kinyume na zamani. Zamani waumini wakiwapelekea mashehe zao, sasa hivi waumini wanajiuliza tuta benefit nini kwa mashehe zetu. Nimesema leo nitazungumza swaraha kwa sababu kuna mambo tukitoyaweka wazi hatuwezi kutembea kwenda mbele. Hii ni hatari. Na mimi siko kwenye kuangalia masala kusaidiana ama kutosaidiana, niko kwenye hatari ya kujenga mahusiano ya kibiashara baina ya muumini na msikiti, baina ya muumini na kiongozi wa dini. Zaidi ya hapo, ndoa zajengwa katika misingi ya kibiashara. Wazee wako hapa, kina mama wajua walivyoishi nyuma. Mtu asikwambie maisha yana shida leo. Mimi sikubali kwamba maisha yana shida. Ukifananisha maisha ya leo na maisha ya wazazi wetu nyuma, kila mtu arudie baba yake na mamake, maisha uliyoinukia ukiona nyumbani na unavyoishi wewe ndivyo. Jana nikimwambia shekhe mmoja, tumefuatana, niko Moshi, namwambia mimi nimefika mpaka miaka 16 sijui kuvaa viatu. Hakuna pesa za kuvaa viatu nyumbani. Hata nyinyi mnaita malapa yale, sio? Sisi tunaita champali. Hakuna pesa hizo nyumbani. Unaenda chuoni, sisi hatukusoma shule.
Tumeenda chuoni mpaka tumemaliza kuhitimu Qur'ani, mpaka tumefika miaka 13, waenda na miguu, sisi tunaita miguu chuma, bila ya viatu. Hakuna. Kiatu ni kimoja kimenunuliwa kwa saizi ya miaka 3. Haya maneno nimesema mara nyingi. Unapewa siku ya Idi, ukirudi mama anakuambia fanya nini? Lete. Zinafutwa, hakuna kiwi. Sisi tunaita tano zile za nazi, nyinyi mnahitaje? Ukishakukamua chacha zile ndo zilikuwa zikiwekwa ni kiwi nyumbani ya kusafisha viatu. Nasafishwa, zinafutwa, zinatiwa kwenye boksi mpaka Idi nyingine ndio unapatiwa. Msituone leo tumvaa makoti na nini tukasahau tunapotoka. Mayai mpaka aje mgeni nyumbani na kuku. Mpaka aje mgeni nyumbani na mgeni mzito tena, kuchangwe changwe kupikwe sasa mayai ndio na wewe upate kidogo kudandia. Au hivi ndivyo maisha waliishi wazee wetu. Nimeinukia kwenye nyumba, sikwambii zulia, sikwambii mpira, smiti hakuna. Ni mchanga, ground ya nyumbani mpaka nimekuwa mimi naelewa ni mtanga, hakuna smiti. Hakuna pazia, hakuna pesa za kila Idi kununua nini? Pazia. Lakini ndoa zilikuwa na raha. Kulikuwa hakuna pizza, hakuna baga, sio? Hakuna. Hakuna kwamba leo mwanamke, mume wangu kama anipenda kweli anipeleke out. Pesa za kupeleka out zamani zilikuwa zaweza kulisha miezi miwili kwenye hiyo nyumba. Wakaa kwa sababu imepita mwezi, msichana hujapata picha ya kuweka kwenye status ya kuwaonesha wenzako kwamba nimepekwa out hoteli fulani, waimaliza ndoa yako na kwamba mume hana maana. Kwa nini ameshindwa kunipeleka out? Mwayaona maisha yetu yanavyotengenezwa na hizi social nini? Mitandao ya kijamii yawatengeneza. Na sana mimi nazungumza na vijana, watoto wa kike. Tizamani comedy, hakuna kitu cha kipuzi kwenye media. Hata zile comedies ni hatari za zungumza na wewe, za jenga philosophy kwenye akili yako. Niwape mfano. Mimi katika watu kwa kipenda sana Tom and Jerry, mpaka nishakuwa mtu mzima. Na mpaka leo ukipata nafasi uitizama, wana enjoy sana yani. Tom and Jerry. Ukiitizama ile Tom and Jerry ina message yoyote ya kifilosofi? Ha? Iko nayo. Niwaambie, billahi alaika. Wengi siku hizi vijana mwapenda mpira. Wajua ukienda mpirani hata kama huna timu, ukianza mpira utajikuta uko kwenye timu. Mimi nimecheza mpira miaka 18, ha? Nilikuwa namba 5 ya kazi hapa. Fullback, ha? Ukienda hata kama si timu yako, tujalie wewe timu yako siku ile sio inaocheza, ni timu nyingine. Baada ya dakika 5-10 mara utajiona kihisia ushaanza kulalia. Hani waulize, mkitizama Tom and Jerry kihisia mnalalia kwa nani? Ha? Kwa panya. Katika maisha yetu mnyama bora kwetu ni nani? Ni paka ama ni panya? Anayetunufaisha zaidi ni paka ama ni panya? Anayetudhuru ni paka ama ni panya? Kwa nini umesympathize na panya? Sijui mnanielewa vizuri sana. Automatic ilivyotengenezwa, umetengenezewa paka ni mtu adui, ni jitu nyanyasaji, ni jitu la kula la kumaliza. Kama unavyotengenezewa leo, mujahidina ni maadui na wazayuni ni marafiki. Umeiona media, unaidharau. Tom and Jerry inakutengeneza automatic kusympathize na mtu mbaya bila ya kuelewa ni mbaya, na kumnyanyasa mzuri bila ya kuelewa kwamba ni mzuri. Reality haikubali. Sasa siku hizi kuna comedy za Kichina kwenye TikTok.
Vijana muko ha? Tuko na nyinyi sambamba, hamtuati nyuma. Hatutazungumza jahazi ya Nabii Nuhu, nyinyi mko TikTok, lazima tuwafuate huko ha? Kwenye TikTok kuna comedies nyingi, na kila taifa, wa China mkitaamali, utakuta mume ameingia nyumbani, anamwambia mkewe, mfano niletee chakula, mwanamke kafuriana, hataki kuzungumza naye, kisha anafanya kama kuvuta kama pesa hivi, anamuonesha noti moja, mwanamke ainuka haraka, anaanza kumwekea sahani. Hamujaona hizi kwenye TikTok? Nawapa mfano, iko mifano mingi. Yani inakuonesha huduma bora kwa mume wangu ni kwa kadiri anavyonipa. Kiwango unachopei ndicho kiwango unachopata huduma ya ndoa. Haya ni maadili jamani. Hii ni business. Unanunua. Sitaki kuzungumza maneno mabaya. Kuna tofauti gani sasa ya huduma ninayopata kwa mke wangu niilipie nyumbani na huduma ninayopata barabarani? Naam, tuweke kando, ni jukumu la mume kumwangalia nani? Mkewe. Tuweke kando, lakini mahusiano yako na mumeo ama mahusiano yako mwanamume na mkeo usijenge kwenye alinipa nini na nilimregeshea nini. Imam Ali alikuwa na nini cha kumpa Fatima Zahra? Hata mahari ana, akapeleka dir'i, ile silaha yake. Mtume akamwambia la, hilo Uislamu wahitaji. Tizama tizama, la Amirul Mu'minin, hakuna kitu chochote unaweza kupeana hivi mahari. Akapata pete, sio? Mmoja katika wanachuoni wa Kimasri asema kuhusu ndoa ya Mtume na Nana Khadija, salawat, asema Nana Khadija alimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam mali yake yote, la kila asubuhi akiamka akijiona bado hajampatia kitu Mtume, kwa huduma aliyoipata kwa Mtume ya kumpa uongofu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia, alikuwa hana pesa, lakini alimpa ile hisia yake yote Nana Khadija, mapenzi yake yote, akiona kila asubuhi bado sijamlipa Nana Khadija vile inavyotakikana nimfanyie, mpaka amekufa anamkumbuka. Nini mizani bora ya utukufu? Qur'ani inatujibu, Nun walqalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la'ala. Hakuna katika Qur'ani mtume amesifiwa kwa neno adhim isipokuwa akhlaq. Hakuambiwa wa innaka la'ala ilmin adhim, ameambiwa kwa kul rabbi zidni. Hakuna mahali ameambiwa wewe una pesa nyingi, bali hapa hapa kwenye hii sura Nun, nenda mbele, imewatukana wapinzani wake, ankana dha malin wa banin. Kuna watu wanafikiri utukufu ni pesa ngapi niko nazo. Kuna watu wanafikiri utukufu ni jeshi kubwa kiasi gani niko nalo. Kuna watu wanafikiri utukufu ni power. Hizi zote ni vyombo, vikitokuwa na maadili zinabadilika kuwa ni sumu, kama alivyotuambia Sheikh Abdul Razak. Lakini nataka nimalize hapa, wakati umekwisha. Wakati wangu nafikiri niliopangiwa umekwisha. Wajua ndugu yangu Chairman sasa hivi ameniambia tuko na, sijui natoa siri itakuwa, maanake tumezungumza kwa siri mimi na wewe, lakini sioni jambo la umma, jambo la siri. Ananiambia tuko na mipango ya kupanga warsha fulani za kuwaelimisha vijana wa Kiislamu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo huwezi kuyazungumza hapa, yanataka lecture za kielimu.
Na utulivu. Concept. Tunaweza kuwa tunakizungumza kitu tunakishangilia, kumbe mimi na wewe tuko na mitazamo. Kama ilikuwa ni kwenye warsha ningewafanyia mtihani, lakini sasa hivi siwezi kuwafanyia. Yaani mathalan nikiuliza sasa hivi suala haraka haraka, hebu kila mtu anitajie kitu kinachokuja haraka kwenye akili yake akisikia neno akhlaq ama maadili. Tungepata tajruba mzuri hapa, inge reflect hali ya jamii ilivyo. Tasikia mtu atakwambia taka uwe tawadhu, uwe mnyenyekevu, sio? Mwingine atakwambia sijui ataka uwe kadhaa, uwe kadhaa. Lakini mimi naamini hivyo, majibu lao tutauliza, asilimia kubwa yatakuja maadili ya kibinafsi, hayaji maadili ya kimuamala ya kijamii. Na hapa ndipo mahala pengine tunapofeli. Hata ukisikia mtu anasifiwa ana akhlaq, akhlaq zinazolengwa ni akhlaq zake yeye binafsi. Simandia shekhe wetu Allah yarhamu, Sheikh Abdullah Nasir alikuwa akinena, utamuona mtoto miaka 20 anatembea kama mwenye TB, ukiuliza nini unaambia siku hizi katubia. Sasa ametubia nini? Amekuwa mutawadhi. Ukimpigia salamu, wa alaikumus salam, utafikiri mtu wa miaka 80. Hizo si akhlaqi bwana. Sijui tumefahamiana vizuri sana. Mwenyewe asema utafikiri ameugua TB. Uchangamfu ni kawaida ya kijana Sheikh. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Tawadhu iko hapa, haiko kwenye unatembea umevunda chongo ama unatembea umesimamisha chongo. Naam, Mwenyezi Mungu ametuambia wala tamshi ala al-ardi innaka lan takhriqa al-ardha walan tablugha al-jibala tula. Usiende ule mwendo wa kihuni, lakini pia usijifanye kama mzee wa miaka 80 kwa sababu una takwa siku hizi. Lakini nataka kuambia kitu kimoja. Makureish, wapinzani wa Mtume, walikimuita majina gani? As-sadiqu. Hizi ndio akhlaqi za muamala. Mimi tawadhu yako, watembea vipi, umebeba tasbihi vipi, hainitishi kama nimekuamini kwa shilingi 10,000 haikutekelezwa amana. Hizo nyingine swala nini hazinitishi. As-sadiqu al-amin, vitu viwili, mkweli mwaminifu. Tizama al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi asema la taghtarru bisalatihim wala bituli sujudihim, musidanganyike na sala zao wala musidanganywe na sijida ndefu zao, lakini wajaribuni katika sidqul hadithi wa adaul amana. Ukitaka kumjua Muislamu, mjaribu katika kuzungumza ukweli akoje, mjaribu katika kutekeleza amana akiaminiwa. Hapo ndipo kuna mtihani kushinda kwenye swala. Akhlaq za muamala, mfano Waislamu tukoje katika tabia ya nidhamu ya wakati? Hizo ni akhlaq. Hivi sasa hivi program iko mbele yetu kulingana na wakati, pengine sababu sisi tuliochelewa kutoka safari sijui lakini si leo kila mkutano wetu mpaka useme urongo. Utasikia jamaa, wajua tukiwaambia saa 4 hao watakuja saa 4:30. Sasa tuseme ni urongo, tualike saa 3 ndio watu wataweza kuanza. Tunahalalisha urongo Waislamu? Mwaminifu. Ukija kwenye kazi, kila unampa kazi hakuna uaminifu. Ukija kwenye mikopo hakuna uaminifu. Utasikia watu kwambia, wajua shekhe, mimi hupata fikra hizi. Wajua shekhe, hapa msikitini tunataka tuanzishe Kile kinaitwa kikozi, sijui nyinyi uhitaje, kama cooperative ya kutoa mikopo ya kuempower vijana wetu. Anayechukua mkopo harudi nao. Kisha na tulivyo wajanja, wale waliokimbia na mikopo wanaanza ile inaitwa harbun istibaqiya. Unaanza kupigwa vita kabla hujasema yale. Tusikia, dhalimu yule shekhe gani maana yule twamjua habari zake sisi. Kumbe wewe ushamtia ndani huko. Unaweka zile sasa kunini? Tukianzisha mambo ya kusaidiana, unasikia kina fulani bwana, tunapiga mfano, we tizama kina fulani, kabila fulani wanavyojiendeleza, lakini usitizame wanavyosaidiana, umetizama wanavyokuwa waaminifu katika kuregesha wanaposaidiana. Kuna tool gani ya kuhakikisha vitu kama hizi? Vipi tutaendelea? Hatuwezi kuendelea kwa tawadhui za kuinamisha shingo. Hatuwezi kuendelea kwa sababu simandia ule shekhe mmoja hapa Tanzania una kipaji cha swala kama chapati iliyoungua. Hatuwezi kuendelea kwa zipaji za swala ambazo hazina uhakika katika maadili yake. Tunaendelea wakati tunapokuwa jamii yenye uaminifu, yenye ukweli, ya uchapakazi. Tuacheni uvivu. Sisi tunasoma kwenye dua kila baada ya swala, Allahumma inni a'udhu bika minal kasali wal ajz. Kuamka unaamka saa 3, na kila baada ya dhuhuri unamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika minal kasali wal ajz. Wapi jamani? Na ndio nikasema panataka mwamko wa mshtuko mkubwa. Tulipo ni pengine na tunapotakikana ni pengine, na tunaweza kujiona kwamba sisi tunatembea katika maadili ya Kiislamu katika kutuinua, kumbe yale sio maadili, yanazidi kutuangusha. Kujitegemea, hili ni neno siku hizi linatumika kila mahali. Utasikia kila mtu anakwambia tunataka sasa tuboreshe hali yetu, tujitegemea. Mimi nataka kuambia kujitegemea haianzi kwenye taasisi. Kujitegemea inaanza kwa kila mmoja binafsi, mwanzo aanze kujitegemea. Kazi barabarani zipo tele, kazi ni kazi. Wengine wanakuja wanafanya kazi, sisi tunangoja kujitegemea. Kujitegemea maana yetu ni kusaidiwa. Kusaidiwa maana yake nini? Tumefanywa wazembe na NGOs. Mmoja katika siasa alizungumza Sheikh, soft war katika nchi za ulimwengu wa tatu wanaoita ni kulelea vijana wasokuwa wachapakazi walio na uhodari wa kuandika proposal. Umemaliza, usha graduate, una degree, unamka asubuhi unatembea na faili ya proposal. Sokoni anauza kiazi sio wewe, ni mtu mwingine. Anayeuza nyama ni mtu mwingine. Wewe umeeleweshwa na degree, wangoja proposal. Hizi ni zetu, lazima tubadilishe akili zetu. Haimaanishi ukiwa na degree huwezi kuuza nyanya. Haimaanishi ukiwa na degree huwezi kulima. Haimaanishi ukiwa na degree huwezi kuwa mpiga kiwi barabarani. Nenda kaangalie India, maprofesa wafanya nini? Wale waliotembea nchi ya India, maprofesa, madaktari wako barabarani wanapiga nini? Kiwi viatu. Kwa sababu shilingi 100 unayoipata kwa jasho lako ni bora kuliko kungoja proposal ya NGO. Hivi ndivyo tutanyanyua jamii yetu na vijana. Vipimo, nimalize hapo. Katika propaganda ya makosa na filosofi zinazotupoteza ni ile kauli mbiu soma utapata kazi. Hii kauli mbiu ni lazima ibadilishwe.
Hakuna soma utapata kazi, kwa sababu mabano. Msimamishe mtu yoyote anapoambiwa soma utapata kazi, maana ya kupata kazi ni nini? Ofisini, kutakini na nini, si kulima, si kuzanya duka lako, biashara la reshe, na kazi kwa maana fulani finyo iliyotengenezwa na mkoloni. Soma uelimike, basi. Masala utapata kazi, hupati kazi, utafanya nini, hayo ni matokeo. Soma tuelimike, tukimaliza kuelimika, elimu tulionayo tutumie kubuni kazi, si kuletewa kazi. Nun walqalami wama yasturun. Moja na ya mwisho katika maadili ni izzatun nafsi na karamatun nafsi. Sisi wazee wetu walikifa njaa, hasemi kama yeye ana haja, na wako watu kama hawa mpaka leo. Na katika sikitiko langu kubwa, nataka kuwahusia watu wenye uwezo wanaotoa sadaqat, hata uwezo mdogo. Kina mama nisikiani vizuri sana na kina baba. Katika dhulma kubwa inaofanyika zama hizi, wanaostahiki kusaidiwa wengi msaada hauwasikilii kwa sababu hawasemi. Na siku hizi kama husemi huulizwi, kama huandiki proposal huulizwi, kama huleti maombi huulizwi, kama watembea barabarani ukiwa na furaha, tahsabuhum aghnia wahum, watu wote wanakuomba wewe, na pengine wewe hujakula asubuhi. Kwa hivyo katika kutoa sadaka, hakikishani mumetafuta watu wanaostahiki kupata sadaka. Ni jukumu mtafute. Wa fi amwalihim, angalia kuna watu wawili. Wa fi amwalihim haqqun liman omba omba wal hawajulikani. Wote wawili hawa lazima uwahudumie. Saili ni wale wamechukua matatizo yao wakayavaa kwenye shingo yao. Ukimwambia salamu alaikum, vipi? Ah, wajua sijala leo. Ujamaa wa shekha, mimi nakuuliza habari bwana. Sijui umeelewana? Yule tunaita sail. Asaidiwe, si kwamba tumekatazwa, lakini kuna na nani? Almahrum. Kuna watu wana shida ndani ya majumba hawasemi. Anaweza kulala siku tatu bila ya chakula hasemi. Na pengine uko jirani yako, wewe watoka na gari uenda kupeleka chakula kijiji kingine, na yule yuko karibu na wewe, kwa sababu hasemi, humuone. Humuoni. Muhimu sana tuwafikirie karamatu nafs na istiqama. Leo komenti nyingi, nimalize kwenye Palestina. Leo komenti nyingi zinatolewa na baadhi ya Waislamu ni kwa sababu wapima ushindi wa Zayuni na wa Gaza kwa zipimo za Waulaya. Sisi mashaka tupata tunaambia, lakini ustadhi wamevunda mji wote. Faliyaksiru mal mushkil. Wewe uko tayari kukaa kwenye nyumba mzuri, lakini izzatu nafsi yako haina maana. Decoration. Wengine wanakuja wananiambia, lakini watu wafa, watoto wamekufa. Namuuliza kabla ya siku 4 5, mpaka sasa wangufa wangapi? Tabani msifahamike makosa, siko kwenye kudharau, lakini namuuliza wewe, wajua Harbul Jamal walikufa watu wangapi? Ha? Wangapi? Kuna kauli mpaka 30,000. Vita vya Jamal peke yake. Watu elfu ngapi? 30. Gaza mpaka jana 7,000 na kitu. Sasa nyinyi mkiletwa Badri na Uhud kutakuwaje? Ukombozi una thamani. Na thamani yake ni damu. Kama huko tayari kuona damu na kuona Na kumwaga damu, huwezi kupata ukombozi. Wataka kuleta ukombozi kwa proposal na kwenye tasa na tai. Soma Imam Hussein, kama ungekuwa uko Karbala wewe ungekuwaje? Watoto wake, watoto wadogo, watu wanazungumza watoto wadogo Gaza. Naam, inachangamsha, inasikitisha, lakini wewe ulimuona Abdallah Radhia akiuliwa mbele ya babake? Hii ndio tadhhiya. Hii ndio ile maana tunaposema inni la ara almauta illa saada wala maa dhalimina illa bara. Kuna maana gani ni ishi Gaza ina utulivu, ina madawa hospitali, ina majumba marefu, ina mashule yameletwa na Umoja wa Mataifa, lakini kila siku nadhalilishwa na Mzayuni? Hayo ni maisha. Kwa hivyo katika kubadilishwa tabia, tabia ya kusacrifice tumeipoteza pia. Tukuta watu leo wapiga kelele, watu wanajaribu kuwalaumu Hamas sasa hivi kwamba Hamasi ndio waliosababisha. Nafsul qissa, alomleta Amari ndiye aliyemuua. Nafsul qissa, kwa wale wajua historia. Leo mzayuni ndio anaua watu, mashekhe wa kuajiriwa wako kwenye mitandao wazungumza, aliyosababisha mambo haya yote ni Hamas. Lau Hamasi hakuenda kuwapiga wazayuni, hawangekuja kuua watoto, kwani wazayuni wameanza kuua leo? Wazayuni waua kabla hakuja wana Hamas. Na ndio ule comedy mmoja Masri akawaambia, hebu tufikirie ulimwengu bila Hamas. Yule akamwambia sawa, amwambie twende kule Dhafa, Western nini kunaitwa, hakuna Hamas, mwaua kule nyinyi pia. Ghariba ajiba hadhihi dunia sheikh. Maqais indama takhtalitu almawazin takhtalitu nataij. Wakati tunapochanganyikiwa katika mizani tunazozitumia kupima mambo, ndipo tunapokuja kuchanganyikiwa katika matokeo tunayoyapata. Sisi tuna kilo ya kupimia mtee tumepewa na Qur'ani, tuna mita ya kupimia urefu tumepewa na Qur'ani, tuna na kadhaa. Lakini unapomuona mtu ameshika mita, mnaijua mita sio ile, anapima kilo ya viazi, basi jua kuna matatizo katika matokeo ya maisha yetu. Na hapa ndipo tulipo sisi, na ndio Mwenyezi Mungu akatutaka turudi wa innaka la'ala khuluqin adhim, na akatwambia mapambano ya kimaadili ni long long distance, si mapambano ya mwaka. Ndio akasema fasatubsiru wa yubsirun biayikumul maftun, utakuja wakati baada ya miaka 10 walisimama wote mbele ya Mtume wakamwambia akhun karimun. Yani siku ile Makureishi walitangaza ushindi wa maadili, walisema alyawm intasarat alakhlaqu ala alquwa, intasarat alakhlaqu ala alsuyuf, intasarat alakhlaqu ala alta'dhib. Ndio akamwambia akhun karimun wa ibnu akhin karim, yani anta sahibu alakhlaq wa innaka la'ala khuluqin adhim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'dhiratan, nimechelewesha, nimerefusha sana.